Nyumbani Jumamosi, kama ni mkeo mwambie kabisa leo ni zamu ya Yanga. Kama ni mmeo mwambie leo ni zamu ya Yanga, tarudi kesho. Kesho ubingwa, mechi na kesha, na kesha la Yanga. Baada ya mkesha kupigwa mkubwa sana, tukaruka debe, tukaperform na wasanii wetu kila kitu. Siku ya tarehe 26, tarehe 26, kwa sababu mwali wetu tutakuwa tuko naye Benjamin Mkapa, mwali wetu tutakuwa bado tuko naye maeneo yale. Tutatoka na ubingwa wetu sasa tarehe 26 kuja nao hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Hili sio tu paredi la ubingwa, ni paredi la kumleta mwali wetu nyumbani, kumleta mwali wetu nyumbani, kuleta kombe letu home, hapa home of champion, tulete pale kombe letu liingie likae, kombe la 30 liingie pale. Kwa hiyo paredi la ubingwa mwaka huu litaanzia Benjamin Mkapa asubuhi tarehe 26. Tutatoka pale, tutawatangazia njia, tutatoka pale tunakwenda pap Wasibu, pap Mtoni, pap Temeke mwisho, pap Mwembe Yanga, pap Vetenari, Tazara, Buguruni. Huku mjini mnafahamu njia, haina haja ya maelekezo, taratibu ni ule ule. Na safari hatupiti, tutakaa kidogo. Mara nyingi huwa tunapita, safari tutakaa kidogo, tutarusharusha hivi, umeliona hilo? Tutakaa kidogo eneo letu lile. Sasa kabla ya hiyo paredi kuanza tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, asubuhi yake hiyo saa 2 kamili asubuhi patakuwa pana supu ya ubingwa. Supu ya kibingwa itapigwa pale tarehe 26 asubuhi saa 2, supu ya ubingwa. Hapa napozungumza na nyie ndugu zetu hawa wa Silver General Investment ambao wamesaini contract na Young Africans kwa ajili ya kutoa mkopo wa simu kwa wanachama na mashabiki wetu. Sasa hivi wameshaleta ng'ombe kama 8 hivi. Ng'ombe kama 8 hivi. Mwanachama mmoja wa Yanga kutoka Geita huko naye kanipigia akaniambia naongeza ng'ombe wengine watatu hapo. Tunaposema supu la ubingwa, supu kweli. Yaani tutakula tushibe, afu tuanze kutembea kichampioni mtaani tukileta kombe letu nyumbani. Kwa hiyo nikwambie mwana Yanga, utakuja utaenjoy ball, utaenjoy mziki mzuri, utakesha, tutaruka party, alafu asubuhi unapiga supu safi ya ubingwa, tunaanza safari kuja makao makuu ya klabu kuleta ubingwa wetu nyumbani. Ni muhimu sana kwa kila mshabiki na mwanachama wa klabu yetu ya Young Africans akaelewa kwamba tarehe 25 tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe, haimuhusu mtu mwingine yoyote. Tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe. Uvae upendeze, jezi yako ya kichama zinauzwa makao makuu. Uvae upendeze, uje tusherehekee. Wewe mwanachama wa mkoani huko Mwanza, umekuwa ukisafiri kila Yanga inapocheza kwenye mechi zake, hii usikose. Njoo sasa ujipongeze. Matawi yote ya Young Africans, mikoa yote hii msikose. Mmepambana usiku na mchana, timu yenu ni mabingwa. Huu ndo wakati wa kufurahia, ndio wakati wa kujivunia furaha yetu, ndio wakati wa kufurahi. Kwa hiyo hii sio ya kukosa kwa mwana Yanga. Tarehe ya kibingwa, na wewe kama ni bingwa lazima uje Benjamin Mkapa, tufurahi pamoja, tufurahi pamoja. Yote tuliyoandaa haya ni kwa ajili yako wewe mwanachama na mshabiki wa Young Africans. Na ndio maana mzunguko engineer akasema wekeni buku ya kibingwa, machampioni walipe buku ili tufurahi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwenye sherehe za kibingwa Benjamin Mkapa. Niwakaribishe sana kwenye mkesha wa kibingwa siku ya tarehe 25. Niwakaribishe sana kwenye supu ya ubingwa tarehe 26.
Niwakaribishe sana sana kwenye paredi ya kichampioni tarehe 26, tukitoa kombe letu kule uwanjani tukilileta hapa makao makuu ya klabu. Hiyo ndiyo ratiba nzima ambayo iliwekwa kwenye faili hii. Hii faili mnaiona ratiba yake hii. Kabla sijamleta ndugu yangu Mbogo MC kuja kutuonyesha flavor, na huyu ndio atatupa kauli mbiu ya siku hii ya kibingwa. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, na wakaribisha tuwafundishe kusherehekea ubingwa upi
Kwamba hawezi kuwa mabingwa,
upi, yaani tukaribishe eti uje ujifunze kusherehekea ubingwa upi utakaopata
kwamba wao hawawezi kuwa mabingwa
upi? Shehe, hebu nitajie mmoja, hebu nitajie ubingwa gani hapa eti wapate waje wajifunze sherehe upi?
hata kama sio msimu huu.
Wao utawakaribisha kwenye mkutano mkuu utakaofanya, wajifunze jinsi ya kufanya mkutano mkuu na kuchagua viongozi sahihi.
Basi sawa.
Hapo utawakaribisha. Sherehe za ubingwa tena, sherehe upi wachukua waje watufundishe tu kule, bana ubingwa hii upi?
Swala la pili, kumekuwa na changamoto za kiusalama.
Karibu. Wanaokuja kwa wingi viwanjani wanakuja kupata furaha, na sisi kama viongozi jukumu letu ni kuwaandalia mazingira mazuri wanaopata furaha yao waipate na warudi nyumbani wakiwa na amani na usalama wao. Kwa hii siku tayari kuna mazungumzo na wenzetu wa usalama ambao kimsingi ndiyo jukumu lao. Wao watakwenda kutumia mwongozo wa nini cha kufanya, kwa sababu tutatangaza tiketi. Kwa hiyo mwana Yanga ambaye wewe hutanunua tiketi ukasubiri mpaka siku ya mwisho eti uje, utaingia hapa. Numbers ya mzunguko inafahamika, tiketi zikiuzwa zikiisha, tutafunga mageti. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuja kwenye sherehe za ubingwa, saka tiketi yako mapema.